Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
I'm saying the performance of the referees was not up to the scratch. I expected them to be above board in terms of officiating.
Did you
I've watched football, I've watched many games, especially away from home, but I think that he made some very questionable decisions against Power Dynamos, of course.
You failed to qualify, but you are going back to Premier League in Zambia. How do you see your team in Premier League?
Well, I still rate my team very highly. It's very possible for us to defend the league and bounce back into the Champions League. And it will be nice to meet Simba once more.
It will be nice.
To meet Simba once more.
Here you have already played against Simba, but I think you heard about Young Africans.
Yes.
Why don't you wish to meet Young Africans?
No, I think if you've been following the friendship of Power Dynamos and Simba, we've been friends for some time now since we sold them the very first player that came here.
Chama.
In fact, that was the same Triple C who is still here.
The second one.
But I think our relationship grew when we saw them Rally Bwalya.
Hey, Rally Bwalya.
Yes, that relationship has been there for some time, and we look forward to continue having good time with Simba.
Kwa sababu tupo nyumbani, lakini pia uwanja kwetu hapa Azam huo uwanja unakuwa ni mgumu sana kwa sababu sio uwanja wetu. Lakini pia leo pia umeona kabisa asubuhi wenye uwanja wao wanataka kuja kufanyaje? Kufanya mazoezi kwenye uwanja wao. Unawakatalia nini kwenye uwanja wao? Lakini sisi tunawakilisha nchi, tunawakilisha ndo timu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambayo inafanyaje, inajipambania, inapambania kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kupeperusha bendera vizuri, inapambania kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki na Kati inaendelea kuwa Simba, kuwaleta wengine tena waje.
Sawa, inaweza kuwa ni alarm kwa viongozi wa hizi timu kubwa Yanga na Simba kujenga viwanja vyao kwa hiki ambacho wana Simba wengi mnakilalamikia.
Yes, tumeona. Unaona, kwa hiyo hii ni alama tosha tu kwamba tayari kwamba na sisi tushtuke, tuwe na uwanja wetu. Tayari ndio tunamuo arena ile pale, lakini ndio haikizi mahitaji ya kufanya kucheza. Tayari wenzetu hao hapa leo hii, wao mwanzoni walikuwa wanaomba kwamba pale uwanja ule haufai kucheza kutumika, walitoa malalamiko sana. Leo hii wamepata nafasi, tunawatangaza wao Azam kwanza, tunatangaza uwanja ni wapi wa Azam. Tunatangaza uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ni uwanja wa serikali, lakini tayari tunafahamu kwamba vile ule uwanja ni wa taifa, mapambano yanapigana pale. Lakini leo hii Azam mwenye uwanja mmiliki, tayari wewe umeshapewa pesa na kafu, uwanja tayari umeshakodishwa, wewe unakuja kufanya nini? Siku zote haya unafanya mazoezi kwenye nyasi bandia, unaenda kucheza kwenye nyasi asilia, inakuingia klini. Aliyakuwa hapa kwao kuna uwanja mwingine kule kwenye nyasi asilia ambao unatakiwa uende kufanyaje, kufanya mazoezi. Wewe unalazimisha kuja kufanya mazoezi hapa hivi. Kwa kitu gani? Sometimes hata matokeo ambayo umeyaona haya ambao unaona kama ni magumu, watu wanasema timu haichezi vizuri. Sasa ndio wafahamu sasa kumbe kuna vyanzo vingi sana vya kuhakikisha kwamba vile Simba inafanyaje ifanye vibaya. Kwa hiyo hiyo ni ara mtosha. Kwa hiyo Simba viongozi wetu wameona na wao sasa wastiki kuhakikisha kwamba tunatengeneza uwanja wetu, hata watu 10,000 tu inatosha. Tukaingia sisi wana Simba sisi wenyewe tu fresh, tutapiga nani mpira wetu pale, tutapata matokeo yetu pale, hatutakuwa tunalalamika kama hivi. Tunatumia nguvu kubwa sana, lakini uwanja hautoshi. Hata sisi wenyewe watu wa hamasa tumesha kufanya hamasa tu vizuri, kwa sababu uwanja haukizi sisi watu wa kuamsha amsha.
Unadhani performance ambayo inaonyeshwa na wachezaji wenu wa Simba ina mlalamika ni kwamba performance mbovu inasababishwa na nini? Ni kocha au wachezaji tu wenyewe hawajitumi?
Nimeshajibu, unaona labda ulichelewa. Ni kwamba haisababishi na kocha. Kocha huyo ambao wanamlalamikia kapata matokeo katika mechi zote, hajafungwa Robertinho. Naona toka ameingia katika mechi zile za nini shindani, kapata mechi 15 kacheza zote, kapata matokeo. Na mechi kama tatu amepata mfanya jame draw. Sasa leo hii wewe unasema kwamba vile wachezaji wajitumi au Robertinho. Robertinho aingie uwanjani, yeye anatoa tu nini formula tu, wachezaji hii hapa, nendeni program yangu hii hapa, kaitumieni. Ndio hivyo. Lakini anapomtoa mchezaji anaingia mchezaji mwingine, anafanyaje?
Kukupa kile kitu ambacho ufanye ulikitarajia. Mtizame kule alicheza Onana alishindwa. Naona akaingia Bareka akacheza vizuri. Leo hii umemwona Bareka amecheza, ametoka amekuja John Raphael Bocco. Naona amecheza vizuri tu. Kwa hiyo wachezaji wajitume vipi? Tuwaulize wao wanataka wapambane vipi? Wachezaji wanajituma tu. Ni swala la muda. Tuwape tu muda, wachezaji watarudi katika sehemu yake. Na sisi ambao tunafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia, lazima tufanyaje, tutaendelea kufanyaje, kuongea, kwa push. Na sisi tunapambana, usiseme tu wachezaji wajitume, la kuwa wewe au wapambanie wale wachezaji,
Kwamba ambao hawapambani wachezaji ni viongozi.
sio viongozi. Yaani hili ni jukumu la sisi mashabiki, wanachama na viongozi wao wamewaleta wachezaji. Hivi katika sajili ambazo zilikuwa ni bora ni sajili za Simba. Hakuna mwana Simba aliyepiga kelele katika sajili hizi. Wamemeta ngoma, yes, kimya. Shemaloni yule pale, kimya. Sijui Onana, kimya. Nani, kimya. Sasa leo hii unasema kitu gani?
Mashabiki wanataka kufanya nini sasa?
Waamini wachezaji wao kama jinsi walivyoamini sajili zile, kwamba sajili nzuri na hazijaboronga mpaka sasa hivi, basi waendelee kuziamini.
Lakini leo mashabiki mmefanya kitu ambacho sio kizuri. John Raphael Bocco amekosa goli, mkaanza kumtupia chupa. Hii imekaaje?
Ndio maana sisi tulifanya turudi tuongee kwamba timu tayari ipo nyuma ya goli moja. Unaona, wewe shabiki ambao hujui mpira unatupa nani kopo uwanjani, ile kwenda kutoa zile kopo tu tayari tunapoteza dakika pale. Unaona, kwa watu ambao hawaamini katika vitu kama hivyo, lazima tufanye tuongee nao vizuri kwamba muda huu ambao mnaupoteza, sisi ndio timu inafanyaje, inazidi kufanyaje kupotea. Unaona, na ndio maana kwamba tufanyaje, tuliongea nao na timu ikafanyaje ikaendelea. So walimtupia John Raphael Bocco, walikuwa wanataka matokeo ya kulazimisha.
Kwa performance hii sasa ya Simba unaiona nusu finali kweli Simba Sport?
Yes. Kwa sababu Simba ni kubwa, Simba ni pana sana. Naona kila mchezaji anayeingia anavuja jasho kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo nusu fainali, sijui robo fainali, sisi ni sehemu ya kupita hapo. Nimekwambia hivi, mtizame Al Ahly anavyocheza hatua za awali hizi, lakini anapokuja kufika kwenye fainali anakuwa vipi, anabadilika. Kwa hiyo na sisi huu ni mwendo wetu ambao tunasema mdogo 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 mdogo, hatimaye tutafika pale tunapohitaji. Wale wanaocheza vizuri, unaona ulimi nje, unaona, lakini mwisho wa siku hawapati kile wanachofanya wanachokihitaji. Hata kama wakipata kile wanachokihitaji hawafiki mbali.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka hapo sawa, wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.